Kuna mtu anajiita Mdude Chadema, mtu ambaye anajulikana sana kwa kutweet Twitter za ajabu ajabu. Jana alizungumza na vyombo vya habari, kaongea vitu vingi sana, kaongea vitu vingi sana, kafunguka, kaongea vitu vingi sana kuhusu tukio lake la kutekwa, kuhusu ni nini, vitu kibao. Lakini naomba nirudishe nyuma kidogo. Hamna mtu asiyefahamu kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli anafanya vitu vingi vizuri vikubwa. Rais anafanya kazi nzuri sana, anafanya vitu vikubwa vingi ambavyo matokeo yake tunaona leo, na pia tunategemea na mbeleni yatazidi kuwa mazuri zaidi, maana yatazidi kuwa na msaada zaidi. Ila tu kuna mambo ambayo yanatokea ambayo si kama raia wa kawaida inabidi tuwapigie kelele pia, inabidi tuwazungumzie. Tukiwaruhusu itakuwa ni tabia ambayo hatupendi endelee hivyo. Maana sisi tumezoea kuwa na amani, kuwa na utulivu, kufanya shughuli zetu kawaida, tunaendelea vizuri tu, tunaenda kazini tunarudi. Ama makelele ambayo yanakuwa hayana faida yote na hasa yanayodili na mambo ya usalama wa nchi yetu hatuyapendi, hatupendi yatokee. Kwa sasa kama raia ambaye nina uchungu na nchi yangu, napenda nchi yangu, inabidi nizungumze. Nisikiza mazungumzo ya huyu jamaa anayejiita Mdude Chadema. Alitekwa, ndio, hamna ambaye hakufahamu hilo tukio. Alipotea, alitekwa. Yeye alipokuwa anaweza kwamba alitekwa. Kwa ajenda kubwa ya mada aliyozungumza na kitu alichozungumzia, aliongea sana kuhusu, aliongea argument ambazo zinaonyesha kwamba serikali na vyombo vyake vimefanya hilo tukio. Maana alijaribu kuzungumzia vitu ambavyo vilitokea kabla ya kutekwa. Sasa hii ilipelekea moja kwa moja kuonyesha kwamba serikali ndio imefanya hili tukio. Sasa hizi tuhuma zinaweza zikaonekana ni ndogo sana, lakini tuhuma ambazo ni kubwa zikiwa na makelele kama haya zinasababisha watu wanakosa imani na jeshi lao la polisi au na vyombo vyao na serikali yao. Basi kwa hiki kilichotokea, tunaomba sisi kama raia wa kawaida, tunaomba serikali hasa jeshi la polisi na vyombo vya usalama wachunguze hili swala, waweze kutoa taarifa ambazo zilizo kamili kuhusu hizi tuhuma. Maana hizi tuhuma tukiziruhusu, kesho ataibuka tena mwingine ataongea yake, ataongea yake, ataongea yake. Huu mvurugano ambao unakuwa una sababu yote tunaokaribisha hapa nchini kwetu, sisi hatuupendi, sisi kama raia wa kawaida hatuupendi. Naomba serikali na vyombo vya ulinzi na usalama viweze kufanikisha hili swala, kuzima maswala kama haya. Maswala yanakuja, hizi kelele hazimsaidii chochote rais. Matokeo yake unakuta rais aanze kuwaza si tena si mara kwa sema msemaje, na kuna watu ambao wameshawateua kufanya hiyo kazi. Sasa inapotokea mtu anafanya press conference, issue iko polisi, anafanya press conference, alafu hatujachukua wahusika ambao wanatakiwa kutoa hiyo taarifa, huenda iko katika upelelezi, siwezi kufahamu kwa katika hatua gani, maana hamna yote public notice yote ya kuhusu ili swala, na hili swala lilikuwa public na kila mtu akasha, ilikuwa kwa media, ilikuwa sehemu zote. Sasa jeshi la polisi napenda litoe taarifa kuhusu hili swala, maana tukiachia hii loophole, kila mtu anakuja analeta maneno yake, analeta maneno mengine waongo, analeta maneno ya uongo uongo. Ni picha mbaya kwa taifa letu, hasa ili tukio ukilifuatilia hadi vyombo vya nje ya nchi vitangaze hili swala, linatengeneza picha gani kwa wawekezaji wanaokuja nchini? Tuomba serikali ichukue hatua katika swala hili. Kama huyu jamaa ametunga hili tukio, kama huyu jamaa kweli amefanyia tukio, wapatikana watu. Hii mgogoro wa mambo matukio kama haya isiendelee kuwa kama ajenda. Kuna msemo unasema kwamba Propaganda mtu akizitumia vizuri anaweza fanya mtu aone jehanamu ni kama paradiso, au anaweza akafanya mtu akaona kwamba paradiso ni kama jehanamu. Sasa siasa ya propaganda kama hivi kwa nchi yetu sisi hatuzipendi wala hatuzitaki, hatuzipi nafasi, kwa sababu vitu vya uongo vinatengeneza mambo mengine makubwa ambayo inaweza kukosi sisi mpaka na kizazi chetu mbeleni. Kwa sasa, kwa sababu kuna vyombo vya ulinzi wa usalama ambavyo vinafanya kazi kubwa sana. Jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana, linasaidia vitu vingi. Ndio maana tunaweza katoka nyumbani nikaenda kazini nikarudi salama, sasa sina wasiwasi, familia yangu imekuta salama. Tuombe hii swala lifanyike kazi, ni swala dogo sana hili. Wajitahidi kama watu wanatunga hizi taarifa waweze kuchukua taratibu wa kawaida ya kisheria, waweze kushughulikiwa, hii tabia ife. Tukiruhusu hivi, kesho ataibuka nimetekwa, huyu nimefanyaje, inakuwa inaleta picha mbaya ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi. Pia sasa kama sisi raia wa kawaida tunaona sasa matukio yanafanyika afu achukuliwe hatua, hata kama huenda ni ya uongo. Sasa kama ni ya uongo, uchukuliwe hatua ambayo anafanya matukio ya uongo. Kwa kazi ambayo anafanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mwenye macho yoyote, mwenye masikio yoyote hawezi kuambiwa, maana anaona na anasikia kila kitu kinavyo.